Picha hizi zinanasa matukio kabla na baada ya kupigwa risasi 4 kwenye paja mwanahabari Catherine Wanjeri akiripoti maandamano ya tarehe 16 mwezi huu katika kaunti ya Nakuru. Wanjeri ambaye sasa anaendelea kuuguza majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuondoa risasi anaelezea matukio ya siku hiyo.
Tulikuwa tumesimama mbele ya bank moja na kulikuwa na watu wanahabari peke yake na wa askari wa Kenya Prisons wenye walikuwa wanasaidia katika kujaribu ku sanitize ama kupunguza waandamanaji katika Nakuru town. So wakaturushia tear gas kwa sababu kuna jamaa mmoja, kuna kijana mmoja, acha nimuite kijana, alikuwa ni mlemavu, alikuwa na crutches, ndiye alikuwa anajaribu kuandamana, na sasa hata baada ya kujaribu kumrushia tear gas hakuwa anatoka. So walikuwa wanataka watu disperse kama wanahabari ndio waweze kumchukua na kumweka kwenye gari la polisi.
Kama wengine wengi ambao wamejikuta katika hali ngumu katika kipindi cha majuma 4 yaliyopita wakati wa kutekeleza majukumu yao katika maandamano haya ya vijana dhidi ya serikali, sasa anahofia kuiendeleza taaluma hii.
Wenzangu jana walienda kwenye barabara na wakajaribu kuongea na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru, na kufikia sasa wameniambia kuna mtu ametokelezea, mama ameambiwa huyu ndiye afisa wa polisi ameletwa na akaambiwa ni yeye alinipiga risasi. Ningetaka haki yangu ipatikane kwa sababu sikuwahi tarajia tunaweza kuwa hapa. Nilikuwa kazi, sikuwa naandamana, nilikuwa kazi yangu. Inaniuma sana nikishindwa hata kutembea, ati mimi nakuwa kama mlemavu kwa sababu ya mtu afisa wa polisi, na alikuwa anaona nimevaa press jacket.
Akikashifu matukio haya, katibu wa chama cha kutetea maslahi ya wanahabari KUJ Eric Oduor anataja matukio ya hivi majuzi nchini Kenya kama njama ya serikali kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari.
Hili likiendelea tutakuwa na taifa, kwa sababu wanahabari wakitiwa uoga waache kufanya kazi yao, wasiende waangalie mambo ya maandamano, inamaanisha kwamba hao walinda usalama watatumia nguvu kupita kiasi. Tutaona maafa yakiwa wengi, wataua watu wengi na hatutakuwa na taifa.
Kulingana na ripoti ya kila mwaka ya Reporters Without Borders, Kenya ilionyesha kushuka kutoka nafasi ya 69 hadi 116 kati ya mataifa 180 katika kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Ripoti hii ikitaja visa vya kunyanyaswa wanahabari na maafisa wa polisi hasa wakati wa maandamano na pia matamshi makali dhidi ya wanahabari kutoka kwa maafisa wa ngazi za juu serikalini. Hali hii ikitajwa kuzorota hata zaidi katika uongozi wa Rais Ruto. Eric Oduor anasema matukio ya hivi majuzi hayafai kupuuzwa.
So hiyo za zile nini euro ikipanda juu shilingi. Kenya tumekuwa na uhuru wa wanahabari, lakini hiyo uhuru sasa hivi tunaona kama haipo, kwa sababu wanahabari sasa hizi wanafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Baraza la vyombo vya habari MCK likikiri kubadilika mazingira ya kufanyia kazi wanahabari nchini Kenya, hata hivyo limewataka wanahabari kuwa makini. Victor Bwire ni naibu afisa mkuu mtendaji baraza hilo.
Tatizo lenye tunaona sisi ni ile impunity, kwamba hata wale ambao wananyanyasa waandishi wa habari ama wamepiga waandishi hawachukulii hatua yote. Sasa ile inakuwa ni kwamba ina embolden wale wengine waendelee kufanya nini, kufanya yale matendo kwa waandishi wa habari. Tunataka tuone watu wakishikwa, wakishtakiwa na kuchukuliwa hatua.
Catherine Wanjeri na wengine wengi wakiendelea kuuguza majeraha, muungano wa kutetea maslahi ya wanahabari na chama cha wahariri nchini Kenya wananuia kuandaa maandamano ya wanahabari kote nchini kuishinikiza serikali kuhakikisha maafisa waliohusika katika kuwadhulumu wanahabari wanachukuliwa hatua za kisheria na kuwahakikishia wanahabari usalama wao wanapotekeleza majukumu yao. Zainab Said, VOA, Nairobi.